Jina langu ni Kibwana Dachi, ni mwandishi mkongwe ninayefanya kazi katika kituo cha TV cha Channel 10 pamoja na redio mahiri kabisa ya Magic FM. Na kipindi cha leo ambacho kinakuijia mpenzi mtazamaji kinaitwa Story Kongwe. Story Kongwe kwa maana ya kwamba ni story yoyote ambayo imeshapita miaka 10. Sasa leo tunazungumzia sifa kubwa sana inayopewa hospitali ya Ocean Road. Utakuta watu wanagombana kwa maneno, sio kwa ngumi. Alafu mtu anamwambia mimi huwezi kunieleza kitu bwana, mimi nimezaliwa Ocean Road. Mwingine ni bwana, mimi nimezaliwa Ocean Road. Basi nimezaliwa. Sasa inavuma tu umezaliwa Ocean Road. Wengi wanadhani kwamba kwa sababu labda iko karibu na bahari kwamba kazaliwa pale, lakini mbona Bombo Tanga iko karibu na bahari, au hospitali ya Ligora Mtwara iko karibu na bahari? Hiyo sio sababu kwamba kuzaliwa karibu na bahari sio sababu. Sababu kubwa ni kwamba hospitali ya Ocean Road ile ambayo ilijengwa na Wajerumani, pale palikuwa ni kituo cha mojawapo ya kituo cha kufundishia madrasa Waislamu. Walipokuja walivutiwa na majengo yale ya Kiarabu, ile architect ya Kiarabu, na mpaka leo bado ipo ile architect ya Kiarabu. Kwa hiyo wakabadilisha na kuwa hospitali. Sasa hospitali ile, kwa sababu Waafrika siku zetu tulikuwa hatujasomeshwa sana mambo ya sayansi, kwa maana ya kusomesha madaktari, kusomesha manesi, basi wazungu walikuwa wao wenyewe ndio madaktari na wenyewe ni manesi, na walikuwa wameiwekea utaratibu maalum. Hospitali ile ilikuwa na ambulance, yani gari za kubeba wagonjwa. Sasa alikuwa anatoka msajili wa hospitali pale, anatembelea, anakuwa na taarifa. Dar es Salaam haikuwa na watu wengi sana kiasi hicho, lakini alikuwa anatembelea maeneo mbalimbali ambako kuna watu walikuwa wanakusanya taarifa za afya, lakini taarifa za afya zilizokuwa zinakusanywa kwa wingi ni taarifa ambazo za wamama wajawazito. Wale wamama wajawazito walikuwa na daftari lao na linaeleza maendeleo ya ujauzito wao, ana miezi 3, ana miezi 4. Daftari linajazwa na liko kila mtaa. Nadhani pengine inaweza kuwa ni chimbuko la wajumbe wa nyumba kumi kumi, kwa sababu ilikuwa nyumba kumi kumi kuna mtu ambaye ndio ana daftari la namna hiyo na kuangalia wajawazito wangapi na kuhesabu miezi ya ujauzito ule. Sasa kazi ya yule msajili ilikuwa anasajili wale wamama wote ambao wao wanaonekana kwamba kwa mujibu wa takwimu zile muda wao wa kujifungua umekaribia. Kwa hiyo ambulance ilikuwa inatoka pale hospitali ya Ocean Road inakwenda katika maeneo yale ambao kwa takwimu zimeonyesha wamama wale wako karibu kujifungua kwa muda wa siku 2 zijazo. Kwa hiyo walikuwa wanafuatwa na ambulance, wanachukuliwa, mme anaelezwa, anatia saini, anaondoshwa, anapelekwa pale hospitali, anajifungua na anapakiwa kwenye ambulance, anarudishwa kwa mji mzima, kwa wilaya zote zilizokuwepo kipindi kile. Sasa hiyo iliipa sifa nzuri Ocean Road kwamba inajali, lakini vile vile manesi wake walikuwa wanabembeleza wamama walikuwa wanaenda kujifungua pale. Mimi mama yangu ni mmoja wapo, na mimi nimezaliwa Ocean Road, na yeye alinielezea kwamba walikuwa kwa kweli wanakubembeleza haswa kwamba ujifungue. Neno push push mamangu hata alisahau mpaka leo analikumbuka, na alisikia kwa mara ya kwanza, lakini ndo limemganda mpaka leo, anajua maana ya push ni nini kwa binadamu, mwanamke ambaye ni mjamzito. Kwa hiyo unakuta kwamba sifa ile ya Ocean Road ya wakati ile ya kumhudumia kwa ujumla mama mjamzito inatofautiana sana na sifa iliyopo sasa hivi katika hospitali zetu tulizozijenga sisi wenyewe, ambako tunasikia kwamba kuna visa vingi, mara sijui kujifungua wanapigwa vibao, mara wanasimangwa, kwani ulitumwa, mara hakuna mtu anayewajali. Sasa ile ndo inaipambanua Ocean Road ikaonekana kwamba ni aina ya pekee. Leo hii Dar es Salaam hii ukitaka ambulance ije mchukue mgonjwa wako nyumbani utapata kazi sana. Sasa ingine unaweza kuambiwa mafuta hakuna, pengine utaambiwa uwalipe posho madereva na manesi watakaokuja, na vifaa vya kujifungulia uvinunue kabisa. Kwa hiyo ile ndo inaleta Utofauti kati ya hospitali ya Ocean Road na hospitali zetu za sasa hivi, na kuleta mtu na kupelekea mtu kujisifu kwamba mimi nimezaliwa Ocean Road.